Njoo bana hapa una kesi hapa. Jamaa anasema yani pale kempu yani chakula kikipungua kikidokolewa na mpishi, yani ni wewe. Eh?
Sio kweli.
Ah, ndo anavyosema mwenyewe.
Au mwongo.
Eh?
Mwongo.
Hebu tuambie Mayele, fresh mkono. Fresh. Mayele ni mchezaji ambaye anagongana sana. Kimo chake na matendo anayofanya kiwanjani, watu wengi wanasema ni tofauti. Nini siri ya mafanikio?
Anagonganaje? Ungeweka sawa, anagonganaje yani? Anagonganaje?
Ah, okay, sawa. Yaani anapenda sana zile physical battles. Hajalishi beki ni mrefu au beki ni mfupi au beki ana mwili kuliko yeye, lakini yeye ana battle na fresh, sometimes ana win mapambano.
Hamna siri kubwa zaidi tu ya mazoezi binafsi basi. Na jinsi mwili wenyewe jinsi ulivyo. Maana sio kuwa na mwili mdogo ndo unakuwa muoga kwenye kila kitu. Kwa mimi jinsi nilivyo na mwili wangu na jinsi nilivyojizoesha. Yaani napenda nikiwa nacheza mpira kwenye kulinda mali yangu lazima niwe natumia nguvu ili kulinda nilicho nacho. Na kwenda kung'ang'ania mpira, huwezi kwenda kwa mtu ukiwa legelege. Haijalishi ana nguvu au hana nguvu. Kwa mimi napenda kutumia, yani niende nimekamilika, hata kama nikikosa niwe nimekosa, nikipata nipate. Ndio maana muda mwingi nakuta mimi nikicheza naona muda mwingi nakuwa kama ni mtu wa battle, lakini ndo type yangu ya uchezaji.
Wafungaji na dredi, sukari ya warembo. Mashabiki na wachezaji wanaofunga funga sana, mashabiki wa kike huwa ni hatari. Hii kwako ni changamoto pia, DM?
Sio changamoto sana kwa sababu mimi katika kikosi chetu sio mfungaji mzuri. Yani sina kipindi kizuri kwenye ufungaji.
Kwenye mechi yenu na Simba kule mnacheza, mimi nilikuwepo Isamuhyo, kuna mashabiki wakawa wanasema ah, kaka yule mzuri, kaka yule anapendeza dread zake. Sasa nikasema watu wanatafuta namba yako, hawajai kukutafuta wale?
Kutafuta inatokea. Yani huwezi kukwepa vitu kama hivyo. Lazima unatafutwa yani sana tu, ila jinsi wewe mwenyewe tu unavyojiweka.
Au sio kwamba una apply tena ile mambo ya kiwanjani kwamba sasa mimi ni mtata, mimi napita nazo sasa.
Sisi tuliotoka yani sio watu wa kuvimba yani. Kwa hiyo kila atakayekutafuta yani haijalishi unaongea naye vipi, unakuwa ni mtu normal tu.
Unakuwa humble.
Na hapo ulipozungumzia kwamba swala la kujitunza na nini, wachezaji sijajua inakuwaje huko mkiwa kama hivi mpo Dodoma, huwa pengine kuna mtu kaajiriwa kwenye timu kufuatilia bwana nani kavusha au ni wenyewe tu mnaamua kwamba bwana kuelekea kwenye mechi hatutakiwi kufanya hivi vitu, au kuna utaratibu maalum huwa mnapewa?
Cha kwanza ukicheza mpira professional unakuwa unajitambua. Yani mmoja kujitambua ni unajua mbele nina nini, nahitaji kufanya nini. Kuvusha kutokuvusha ni jinsi mtu alivyo. Kuna mwingine anaweza akafanya mapenzi leo au akalewa leo, kesho akacheza mechi, mwili wa mtu jinsi ulivyo. Mwingine anaona mimi siwezi kufanya starehe yoyote mpaka nimalize kazi zangu. Kwa hiyo hiyo ni mtu na mtu. Kwenye swala la ulinzi, kila timu ina ulinzi. Na ulinzi unakuwa sio kumchunguza mchezaji anafanya nini, hapana. Ila timu kama hivi ukichewa anacheza mechi, kuna zile fununu fununu hizi, ndio ulinzi unakuwa unaimarika hapo.
Hapo kwenye fununu, Mayele umewahi kukutana na skendo ya kusema Mayele amekula mpunga kokote ulikowahi kupita kuihujumu timu yako?
Hapana, sijawahi. Sijawahi na naomba Mungu nisije kuwahi. Sababu
Una
Sio tu skendo, labda umewahi kutamanishwa kwamba bwana kuna mzigo hapa hii mechi.
hiyo ishatokea sio mara moja mara mbili.
Hapa hapa.
Lakini
Ngoja hapa hapa kaka. Tanzania hii yani NBC hii Kurwa na Doto nini?
nikiwa Tanzania hii kabla ya hapa, kabla nikiwa championi na nikiwa huko.
Kurwa na Doto nini?
Hapana. Ila sasa unajua anayekuja kukutamanisha wewe unajionyesha hapa. Ili kesho akuchukue lazima uwe umekamilika. Sasa ukiwa na tabia kama hizo, afikiri anataka kuchukua. Ana imani ukija kwake naye ipo siku atakuja mtu mwenye kikubwa zaidi. Kwa hiyo huko siwezi kufikiria.
Na hapo maana yake pasi na shaka unamaanisha kwenye soka letu bado kuna vitendo vya namna hiyo, aidha wa timu kadhaa kununua wachezaji ili wapate matokeo au wachezaji kukubali kununulika. Wewe unaona hiyo ina afya kwenye soka letu?
Inatuasili kwa sababu inaonekana hivyo vitu vipo. Na unajua vitu vingine havionyeshi kwa yani mimi naweza nikachukua hela peke yangu. Ila nikiwa uwanjani ndo nitadhihirisha kweli huyu alichukua hela au hakuchukua hela. Kila mtu anamjua mchezaji huyu ana performance gani. Ingawa mchezaji huwezi kila siku kaa uko perfect, lakini kuna ile inakuwa too much, unaona kabisa kuna jambo. Sasa inakuwa inajivunjia wewe timu, wewe mwenyewe, career yako inakuwa inaharibu.
Kipi ambacho Mwalimu Chipo ukikifanya tu hatamani kufanya naye kazi?
Moja ya vitu ambavyo nikivifanya hata tamani kufanya na mimi kazi
Sio wewe tu, kwa maana ya kwenye timu kwa ujumla, yoyote akivifanya kwenye misingi yake.
ni kwenda nje na matakwa ya timu.
Kama
Kwa mfano timu tunavyoelekea michezo kama hivi, kupewa mechi kukataa, kujivunja, kuogopa mechi. Hivyo ni vitu ambavyo vinapelekea wewe mwenyewe kujitoa binafsi. Nahisi hivyo ndio vitu vikubwa sana, tofauti na vitu personal.
Okay, Wanamtibwa wanategemea nguzo yao muhimu, moja ya kati nguzo ambazo wanazitarajia kwenye mchezo dhidi ya Young Africa ni Kasim Mayele.
Hiyo nalitambua, ingawa sio kwa nafasi kubwa, lakini pia nalitambua. Mimi pia katika tegemezo wa timu napo nipo, ingawa sina ufungaji mzuri katika strike pale. Ila na imani wanachokiamini ipo siku kitatokea, na sio siku za mbali.
Huenda ikawa kesho kutwa.
Huenda ikawa ni kesho kutwa au ikawa ni baada ya kesho kutwa, lakini na imani sisi tunajiandaa kila mchezo mbele unapokuja. Na imani mchezo huu unaokuja mbele, na imani nitafanya kikubwa zaidi ninavyovifanya mwanzoni.
Mechi kama ya Young Africa au mechi kama ya timu tofauti na Young Africa au wale top fours inavyokuja kwenu, mnavyoipokea, mnaizipokea sawa?
Huwezi kupokea sawa, kwa sababu ukisikia unacheza na Yanga, Yanga ni timu kubwa. Unazidiwa na kwa kila kitu, nje ndani. Kwa hiyo yani uandaaji wake unakuwa ni mkubwa. Ndio maana ukifuatilia mazoezi ya walimu wengi yanakuwa yanazidi au mapumziko yanazidi, kwa sababu wanakuwa na hofu na timu wanaenda kukutana nayo. Kwa hiyo kwa upande wetu na kwa upande wangu mimi, ninapoenda kukutana na mechi kubwa kama hizi, huwa najiandaa mara mbili. Sijiandai kwa lengo la kwenda kuipania mechi, ila najiandaa kwa lengo la kwenda kufanya kizuri, kwa sababu unakutana na watu waliokuzidi akili mara mbili. Kama upande wa mabeki, unakutana na beki ambaye anaweza ukamzidi mbio, ukamzidi nguvu, lakini akawa anakuzidi akili kwenye upande mmoja. Kwa hiyo huwa najiandaa mara mbili kuelekea mechi hizi.
Watu wanacheza eneo la juu huwa wanapewa sana vitu vya kuchomeka kwenye socks. Ushirikina. Umewahi kukutana nazo hizo?
Hivi ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Nasikia hata Mtibwa vipo.
Yani ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa bongo. Kwa hiyo yani hivyo ni vitu vya kawaida, unaweza ukakutana navyo usikutane navyo. Ila ukiwa mchezaji unajiandaa kwa lolote unaloambiwa na timu. Kama utaambiwa bwana mruke ukuta, mtaruka ukuta, huwezi kuipinga timu. Vaa hivi utavaa hivi. Haijalishi, unajua kuna wengine kila mtu ana imani yake. Lakini inapofikia hatua kama hii, unafanya kwa ajili ya timu.
Mchezo na Mashujaa wanasema waliwashauri msifunge, lakini imani yenu mkasema sisi tutafunga. Kuna namna ambavyo mlijilaumu kuipoteza ile mechi.
Mchezo tuliupoteza na tulijilaumu kwa sababu mpaka sasa hivi ingekuwa umetuweka katika nafasi nyingine tofauti na hapo. Na kingine kwenye swala la kufunga kutokufunga, mimi na imani kila mtu anajua mwili wake ulivyo. Kwa wewe kama una uwezo wa kufunga na kucheza unaruhusiwa, ila kama unajiona huwezi ku maintain your energy unaruhusiwa au ulazimishwi, ila ni wewe mwenyewe jinsi utakavyojichukulia.
Wape neno mashabiki wa Mtibwa Sugar kuelekea mchezo wa kesho kutwa.
Neno kubwa wanachokitarajia ndio hicho kinaweza katokea au mara mbili kinachotokea. Kwa sisi tumekuja huku kwa lengo la kupambana na kutafuta ushindi na pointi 3. Hilo ndo kubwa, na tuna imani tunaweza tukawarejea furaha hiyo.